اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واجعلني خيرا مما يظنون واغفر لي ما لا يعلمون.
الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مصطفى محمد عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين.
صلى الله
أما بعد، Sifa zote kamilifu astahiqi Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salam zimshukie mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze na Waislamu tukamfuata mtume sallallahu alayhi wasallama hadi siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah atujalie miongoni mwao, Allahumma amin.
Ugushimwa no gushimagizwa no guhayagizwa bibereye Uwiteka Uhoraho Allah tabaraka wa taala. Amahoro imigisha tubisabe bihundagaze ku musozo w'intumwa n'abahanuzi, intumwa ya Allah Muhammadun sallallahu alaihi wasallam n'umuryango wiwe n'abiwe mu rugo n'abazomukurikira mu nzira y'ivyiza. Dusabe Allah natwe adushoboze tuze tube muri abo, Allahumma amin.
Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi anasema iftaraqat alyahudu ala 71 firqa waftaraqat an-nasara ala 72 firqa وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة. Mtume alayhi salatu wassalam amesema katika hadith, hakika Mayahudi zama zao wamegawanyika makundi 71 na Manaswara wakagawanyika makundi 72, na huu umma wa Kiislamu utagawanyika makundi 73.
Intumwa y'Imana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam yavuze ati Abayahudi mu bihe byabo bigabanijemwo imigwi 71, ati n'Abanasara abo bakirisu mu bihe byabo bigabanijemwo imigwi 72. Intumwa y'Imana icavuga ati nanjye iyi ummati yanje, uyu mugwi wanje, urungano rwanje ngo ruzokwigaburamwo imigwi 73.
Kulluha fi nnar illa wahida. Mtume akasema makundi yote hayo yatakuwa motoni isipokuwa kundi limoja peke yake. Bimaana katika makundi 73 hao umma, makundi 72 yatakuwa motoni na kundi limoja peke yake ndio litakuwa peponi.
Intumwa y'Imana ikiravuga ati iyo migwi yose 73 muri uru rungano rwanje bose izokwinjira mu muriro utazima kiretse ikundi rimwe canke umugwi umwe. Ati rero bigaragare imigwi 72 yose ni iyo mu muriro kiretse ikundi rimwe.
Maswahaba waliposikia kuwa kuna kundi limoja ambalo litasalimika na moto, maswahaba wakauliza ili walifahamu kundi hilo, wasitoki nje ya kundi hilo. Wakamuuliza Mtume, wa man hiya ya Rasulullah, ni kundi gani ambalo limesalimika na moto, ewe Mtume wa Allah?
Abagendanyi b'intumwa y'Imana bamaze kumva iyi mvugo y'intumwa y'Imana yuko iyi umma yiwe izokwigaburamwo imigwi 73 kiretse umugwi umwe, umugwi umwe nuzo imigwi 72 yose izokwinjira mu muriro kiretse umugwi umwe. Abagendanyi barakeneye kumenya uwo mugwi utazokwinjira mu muriro utazima kugira babe muri uwo mugwi na ntibaze babe muri iyo migwi 72. Baca baza ati yewe ntumwa y'Imana, uwo mugwi uzorokoka utazokwinjira mu muriro utazima n'uwahe?
Mtume alayhi salatu wasalam akasema, ma ana alayhi alyawm wa ashabi, kundi ambalo litasalimika na moto ni wale ambao watashikamana na yale ambayo niko nayo mimi leo na maswahaba zangu.
Intumwa y'Imana ntiyatevye kwishura, yavuze ati umugwi uzorokoka n'umuriro utazima utazokwinjira mu muriro utazima, ati nujya mugwi uzogendera ibiriko birandanga uno munsi Kandi uwo mugwi ukazobandanya ugendera n'ibizoranga abagendanyi banje.
Kwa tunaona kwa Uislamu utajigawa makundi 73, na katika makundi 73 kundi limoja peke yake ndo ambalo litasalimika na moto, ambalo ni kundi ambalo litafata ya mtume na masahaba zake. Ama makundi yote ambayo yatakuwa kinyume na yale aliyokuwa nayo mtume na masahaba ni katika makundi ya motoni. Tunamwomba Allah tukinge nayo.
Amin. Ati rero turabona neza yuko ubwisilamu buzokwigaburamwo imigwi 73. Ati rero iyo migwi 73, umugwi umwe niwo uzorokoka uzokwinjira mu bwami bw'ijuru. Ati rero ikigaragara imigwi rero iyo yindi 72 yose niyo mu muriro utazima. Uwo mugwi umwe uzorokoka n'umuriro utazima nujya mugwi uzogendera ibyaranze ivyigishijwe n'intumwa y'Imana, ari navyo vyaranze abagendanyi biwe. Teye dusabe Allah tabaraka wa taala adukinge ntituze tube muri iyo migwi 72. Allahumma amin.
Suila al-allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala ameulizwa, ahsana Allahu ilaik hadithu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama fi iftiraq al-umam qawluhu sataftariqu ummati ala 73 firqa illa wahida. Ibn Baz aliulizwa, je, hadithi ya mtume ambayo inazungumzia kuwa huu umma utajigawa makundi 73 na makundi yote motoni isipokuwa ni moja peke yake, fahal jamaatu tabligh, je hili kundi la jamaatu tabligh ala ma indahum min shirkiyat, kwa yale ambayo waliokuwa nayo katika shirki, wa bid'in na uzushi, wa jamaati al-ikhwani al-muslimin, na hili kundi la jamaatu al-ikhwani al-muslimin, ala ma indahum min tahazzubin wa shaqqi asat aw asat wa shaqqi al-asat ala ulati al-umur, na kutoka kwao nje ya viongozi wao, wa adami sam'i wa ta'a, na kuto kusikiliza viongozi na kuwatii. Hal hataini alfirqataini tadkhul, je hizi kundi mbili, kundi la tabligh na kundi la al-ikhwanul muslimun, yanaingia katika makundi 72 ya motoni?
Uyu mumenyi Sheikh Ibn Baz imuzima ziwe kuri we niwe yabajijwe na cyane cyane ati twisunze umugwi wa Jamaatu Tabligh, turavye ibikorwa vyabo birimo ndetse n'ubunyenegimwe bwabo canke ivyo bagaragaza, hamwe n'umugwi witwa, hari uwundi mugwi witwa Ikhwanul Muslimina, nawo nyene ukutumvira no kutayoboka indongozi kwabo ndetse n'ibikorwa bibagaragaramo. None aba bantu bonyene boba bari muri iyi migwi 72 izokwinjizwa mu muriro utazima?
Faajaba rahimahullahu ta'ala, Sheikh Ibn Baz rahimahullah akasema tadkhulu fi thintaini wasab'in, haya makundi mawili jamaatu tabligh na al-ikhwanul muslimun yanaingia katika makundi 72 ya motoni.
Uyu Sheikh Ibn Baz muzima zo kuri we ntiyatevye kwishura, yaciye avuga ati iyi migwi ibiri nyene Jamaatu Tabligh na Ikhwanul Muslimina nayo nyene ica yinjira muri ya migwi 72 izokwinjira mu muriro utazima.
Man khalafa aqidata ahli sunnati wal jamaa dakhala fi thintaini wasab'in, kila kundi ambalo limekwenda kinyume na itikadi ya watu wa sunna inaingia katika makundi 72 ya motoni.
Ati kuko buri mugwi wose ugiye kubiri n'imico n'imigenzo vy'intumwa y'Imana, ni uvuga rica ryinjira muri ya migwi 72 yazokwinjira mu muriro utazima.
Kwa sababu kuna ummatu ad-da'wa na ummatu al-ijaba. Ummatu da'wa ni wale makafiri, Mayahudi, Manaswara, Majusi. Ummatu al-ijaba ni hizi kundi za Kiislamu. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanasemaga kwa hii hadithi imekusudia ummatu da'wa, wale makafiri, lakini shekhe anasema makusudio ya umma hapa Ni ummatul ijaba, ni yale makundi ambayo yanajidhihirisha kuwa ni Waislamu, ndio makusudiwa hapa.
Aywa. Naam, hama iyo tuvuze umma, urunganwe, rikuvuga ruca rusigurwa mu mice ibiri. Hariho ubwo ugwiswe ummatu dawa. Ummatu dawa ni urunganwe na cyane cyane rw'abo tudasangije ukwemera. Hama ummatul ijaba ni urunganwe rwiyerekana ko rugendera mu mico n'ingendo ya Kisilamu. Sheikh avuga rero ati nozeya iyi migwi ibiri ica yinjira muri urunganwe, kuvuga ummatul ijaba, baca binjira muri iyo migwi, ni ukuvuga yaba abantu bagaragara nk'abayisilamu mu mico, mu myitwarire, mu nyambaro no mu bikorwa.
73 au 73 firqa, makundi 73 ambayo Mtume ameyataja. Sheikh anaendelea kusema annajiyatu salima allati tabi'athu wastaqamatu ala dinihi, kundi ambalo limesalimika na adhabu ni kundi limoja peke yake ambalo limemfuata Mtume na likawa na msimamo katika hii dini.
Ati Sheikh yabandanije avuga ati iyi migwi 73 yavuzwe, ati umugwi umwe niwo uzorokoka no kwinjira mu muriro utazima. Ati rero uwo mugwi nawo nujya mugwi uzokwitwararika kugendera imico n'imigenzo vy'intumwa y'Imana, mu gukurikira imico n'imigenzo vy'intumwa y'Imana.
Wathnatani wa sab'una firqa fihim alkafiru wa fihim alasi wa fihim almubtadi' aqsamun. Ni haya makundi 72 ya motoni ambayo yanajidai Uislamu, miongoni mwao kuna makafiri na miongoni mwao kuna ambao ni maasi ndio anawahusu, na kuna wazushi peke yao. Mfano Mashia wanaosema kwamba mama yetu Aisha ni mzinifu ni makafiri. Jahamia ambao wamekanusha sifa zote za Allah na majina yake ni makafiri. Na vile vile kuna ambayo ni wazushi peke yao hawajatoka katika Uislamu.
Ati iyo migwi rero isigaye 72, bamwe muri bo n'abagarariji, abandi muri bo n'abahakanyi, nk'uko bigaragara na cyane cyane ku bashia mu gupinga no guhakana. Ico gihe nubwo yuko batuka abagendanyi b'intumwa y'Imana, ivyo bica bibashira mu nzira y'ubuhakanyi, kuvuga nabo n'abahakanyi. Hariho n'abandi na cyane cyane bapinga abo bitwa Jahamiya, bapinga isifa n'amazina y'Imana bya byose, ivyo babihakana. Abo nabo nyene kuvuga yuko baca binjira muri iyo migwi yose. Ati hariho n'abandi usanga ari abanyavyadukano biyadukanira na cyane cyane mu idini ry'Imana.
Faqala sa'il, yule alikuwa ameuliza ile swali shekhe akauliza tena akasema, yani hataini alfirqataini min dhimni au min dhimni thintaini wasab'in, kama anashangaa vile shekhe, je, hizi kundi mbili Jamaatu Tabligh na Jamaatu al-Ikhwan al-Muslimin wanaingia katika makundi 72 ya motoni?
Wariko arabaza nabonye yagarukije ngaho, yabandanije abaza kubwo nko gutangara ko yatangaye cyane rwose, aravuga ati Jamaatu Tabligh na Ikhwani Muslimina, Sheikh, aba barashobora kuba muri iyi migwi 72 yazo kwinjira mu muriro?
Faajaba rahimahullah, Sheikh rahimahullah akajibu naam, ndiyo.
Nuvuga Sheikh yishuye ati egome.
Min dhimni thintaini wasab'in, wanaingia katika makundi 72 ya motoni.
Ati nabo nyene baca binjira muri iyi migwi 72 yabo mu muriro.
Walmurji'a wa ghayruhum, na murji'a na wengine. Murji'a ni wale ambao wanakwambia matendo hayapo katika imani, bimaana wenyewe ukiamini utake usifanye matendo. Wewe ukisema tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, utake usiswali, utake usifungi, usiendi Maka, utake uzini, wewe ni mu'min. Hao ni murji'a.
Ati kuvuga rero ni mugwi witwa murji'a, bo babwira yuko ibikorwa ntabwo biri mu by'ukwemera, ibikorwa ntibiza mu by'ukwemera. Wowe umaze kwemera ukavuga ugatora shahada, ukavuga ko wemera Imana n'intumwa yayo, nawe utosenga, nawe utotanga isadaka, nawe utokwifunga, nawe utoza hija, ati wewe uri umwemeramana. Uyu ni mugwi witwa murji'a.
Wal murji'a wal khawarij, awa murji'a na makhawarij. Makhawarij wanajulikana wale ambao wanakufurisha watu wenye madhambi makubwa, sawa, na wenye kudai jihadi za Somali na Al-Qaida.
Hao wote ni makhawarij.
Okay, hariho binozeya na abakhawariji, kuvuga nabo nyene ubwabo bakufurisha abantu, hama no kugira kwitira ibitero vy'ubwiyahuzi, na cyane cyane kuba bo bigaragaramwo nabo nyene.
Naam. Baadhi ahli alilmi yara al-khawarij min al-kuffar. Baadhi ya wanawazuoni wenyewe wanaona kwamba khawarij ni makufari, ni makafiri. Hata Ibn Baz rahimahullah yuko katika wanawazuoni ambao waliwakufurisha makhawarij.
Nuvuga bamwe mu bamenyi rero baremeza yuko abakhawariji usanga kumbe ko ariyitirira kuza kurwana nta ingwano z'iterabwoba ibiki ngo ni jihadi. Nuvuga bamwe mu bamenyi baravuga ati abo bantu ni abakafiri n'abahakanyi.
Kharijin, waliotoka katika dini.
Ati aba baravuye mu idini.
Lakin dakhilina fi umumi 72, lakini hayo makundi yote tuliyoyataja yanaingia katika makundi 72 ya motoni.
Ati iyi migwi yose twavuze ica yinjira muri ya migwi 72 twavuze yaba mu muriro.
Kwa hapa tunaona kuwa jamaatu tabligh ni katika makundi ya motoni. Kwa hiyo inatakikana Muislamu ajiweke mbali na kijikundi kama hiki potevu.
Ati rero bica bigaragara yuko iyi mugwi wa Jamaatu Tabligh nawe nyene uca winjira muri ya migwi 72 yaba mu muriro. Ati rero birakenewe buri muyisilamu wese ko yokwiyegeza kure n'uwo mugwi.
Tayib, suila الشيخ العلامة ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى. Vile vile Sheikh Al-Albani rahimahullah akaulizwa,
Sheikh Alban nawe nyene yarabajijwe,
ma ra'ayukum fi jama'ati tabligh, mnasemaje kuhusu jamaatu tabligh?
Yarabajijwe ati mbega wowe uvuga iki ku bijanye na Jamaatu Tabligh?
Hal yajuzu li talibi alilmi au ghayrihi an yakhruja ma'ahum bida'wa ad-da'wa ila Allah? Je, inajuzu kwa mwanafunzi au mwingine asiyekuwa mwanafunzi kutoka pamoja na wao kwa madai kwa wanaenda kufanya dawa kama wanavyotoka siku mbili tatu, siku 40, miezi minne? Je, inajuzu kwa mwanafunzi na asiyekuwa mwanafunzi kutoka pamoja na lukundi kama hulu?
Nuvuga Sheikh yabajijwe ati mbega vya vyemewe ku munyeshure n'utari umunyeshure gusohoka akiyunga hamwe n'uyu mugwi?
Faajaba rahimahullahu ta'ala, Sheikh Al-Albani Allah mrehemu akajibu, jamaatu tabligh la taqumu ala manhaji kitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa sallama wama kana alayhi salafuna salih. Hiki kikundi cha jamaatu tabligh akisimamii kunako njia ya kitabu cha Allah wala mwenendo wa mtume wake wala mwenendo wa wema waliotutangulia.
Uyu Sheikh yishuye avuga ati uyu mugwi wa Jamaatu Tabligh ntabwo uhagarariye ushimikiye ku mategeko y'amajambo y'Imana byose, ndetse naho ushimikiye no ku nyigisho z'intumwa y'Imana, nta nuko ushimikiye no kubeza ku bikorwa vy'abeza batwanzirije.
Wa idha kana al-amru kadhalika, Sheikh anasema ikiwa kama jambo ni hilo, jamaatu tabligh hawafati kitabu cha Allah wala hawafati suna za mtume wala hawafati mwenendo wa maswahaba na wanafunzi wa maswahaba.
Ati n'ivyameze nk'uko rero bakaba badakurikira igitabo c'Imana, badakurikira inyigisho z'intumwa y'Imana, kandi badakurikira inyigisho z'abagenda z'abanyeshuri b'intumwa y'Imana.
Fala yajuzu al-khuruj ma'ahum, haijuzu kutoka pamoja na wao. Khuruj haijuzu.
Ati rero ntivyemewe gusohokana nabo.
Li'annahu yunafi manhajina fi tablighina limanhaji salafi salih, kwa sababu njia yao imekwenda kinyume, imepinga njia yetu sisi katika kufikisha, imepinga njia ya wema waliotangulia ambao ni mtume na masahaba zake na wanafunzi zao.
Ati kubera ko inzira yabo iza ipinga ihakana na cyane cyane inzira y'abagendanyi na inzira y'intumwa y'Imana mu bijanye no gushikana.
Fa fi sabili da'wati ila Allah yakhruju al-alim, katika njia ya dawa anayetoka ni msomi.
Ati
Sio hawa wa jamaa ambao hawapendi kusoma wala hawana hata muda kukaa msikitini kusoma.
Ati kuko inzira yo gushikana ushikana n'umumenyi, Umumenyi yavyize ati uwo niwashikana, ati kubera ko inzira yaba basohoka ni uvuga ntibashaka kwiga, nta nuko bashobora kwicara mu musigiti kugira bige.
Amma alladhina yakhrujuna ma'ahum fahaulai wajibuhum an yalzamu biladahum wa an yatadarasu alilma fi masajidihim. Ama hawa watu ambao wanapenda kutoka na jamaatu tabligh, jambo la lazima la wenyewe kufanya, walazimiane na kwao. Kama mko watu wa Changuzo, bakieni hapa kwenu; kama mko watu wa huko, baki kwenu, ili muweze kusoma elimu kwenye misikiti yenu.
Ati mu bijyanye n'abakunda rero gusohoka, ni ngombwa hagati yabo bagira iki? Bategekane, babwirizane kuguma ngaho nyene kugira bige idini.
Vile vile ameulizwa Al-Allama Abdullah ibn Ghadiyan, Allah amrehemu.
Iyo vyongeye Abdullah ibn Qadiyan yarabajijwe, impuhwe z'Imana zibe kuri we, Imana imugire impuhwe.
Yaqulu sa'il, muulizaji akauliza akasema, nahnu fi qarya, si tuko katika mji ambao wayatawafadu alaina ma yusamma jamaatu tabligh, hili kundi ambalo wanajiita kwa jamaatu tabligh huwa wanatembelea katika mji wetu.
Ubaza bagira ati twebwe tuba mu karere, ati umugwi wa Tabligh wama utugendera.
Hal namshi ma'ahum am la, je, na sisi tutembee na wao au la? Pale panakuja kwenye miji yenu, jamani, tukafanya jaula. Kwa shekhe alipoulizwa, je, watu kama hawa tutoke nao? Akasema la tamshi ma'ahum, usitembei na hawa watu, bimaana usitembei na jamaatu tabligh.
Uyu Sheikh igihe yari amaze kubazwa, we yishuye ati ntuzugendane nabo.
Innama tamshi ma'a kitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, wewe tembea na kitabu cha Allah na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam basi.
Yishuye ati niwakenera gutembera uzutembere n'igitabo cy'Imana kugira vyose, kandi utemberane n'imico n'imigenzo vy'intumwa y'Imana, ivyo birahagije.
وقال شيخ العلامة ابن باز رحمه الله أيضا، vile vile Sheikh Ibn Baz rahimahullah akasema,
Nabundi Sheikh Ibn Baz nawe nyine nabundi yarongera avuga ati
fa inna jama'ata at-tabligh laysa 'indahum basira au laysa 'indahum basiratun fi masail al-aqida. Jamaatu tabligh hawana elimu katika mambo ya aqida, hawana.
Ati uyu Sheikh yishuye avuga ati Jamaatu Tabligh ati nta nzira mu bijanye na aqida n'imyemerere, ivyo nta bumenyi babifisemo.
Fala yajuzu al-khuruj ma'ahum, haijuzu kutoka na hawa watu.
Ati ntibyemewe gusohokana nabo.
Illa liman ladayhi ilmun wa basira bil aqidati as-sahiha allati 'alayha ahlu sunnati wal jamaa hatta yurshidahum wa yansahahum, isipokuwa yule mtu ambaye ni msomi, anajua elimu, anajua itikadi ya Ahlus Sunna kisawasawa, anajua itikadi sahihi, huyu anaweza katoka pamoja na wao. Kwa sababu gani? Si eti kuunga mkono ile ya kwao, ili awaongoze na awanasihi.
Ati kiretse umumenyi umusomyi yize akiga ibijanye no kwemera kandi akaba kugaragaramo kandi akaca agerageza agendera imico n'imigenzo by'intumwa y'Imana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, uyu murashobora kugira iki? Gusohokana nawe. Ati gusohokana nawe ni uvuga akaberekereza.
Wayataawanu ma'ahum ala alkhairi, ili aweze kusaidiana nao katika khairi.
Ati ugira ashobore gufashanya n'abo bantu mu byiza.
Liannahum nashituna fi amalihim, kwa sababu jamaatu tablighi wanabidii sana katika matendo yao, wanabidii Sheikh. Lakinnahum yahtajuna ila almazidi min alilmi, lakini japokuwa jamaatu tabligh japokuwa wanabidii katika mambo yao, wanahitajika waweze kutafuta elimu ya ziada.
Ati naho rero yuko bafise ukwihata kudasanzwe, birashakirwa ko bateza kugira iki? Kwiga ubumenyi.
Wa ila man yubsiruhum min ulamai tauhid wa sunna, na watafute mtu wa kuwafundisha katika walimu, katika wanazuoni wa tauhidi na sunna.
Ati vyongeye barondere ushobora kubigisha mu bamenyi agendera imico n'imigenzo vy'intumwa y'Imana mu bamenyi.
Razaqa Allahu aljami'a alfiqha fi ad-din wathabat alayhi. Sheikh anasema Allah turuzuku si yote ujuzi wa hii dini yetu na thabati katika hii dini.
Amen. Sheikh yarangije asozera adusabira, yongera anasaba igisabisho gihambaye, ati Allah aduhe ugutahuza, aduhe ubumenyi muri iri dini. Allahumma amin.
Sheikh al-Allama Rabi'u al-Madkhali rahimahullah akatia taaliki kunako hii kauli ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah. Naam.
Ati uyu Rabihi, impuhwe z'Imana zibe kuri we, nawe nyine yagerageje kumbure kuvugira kuri iyi mvugo ya Sheikh Ibn Baz.
Akasema rahimallahu shaykha, Allah amrehemu Sheikh Ibn Baz. Falau kanu yaqbaluna an-nasaiha wat-tawjih, lau kama hawa matablighi wangekuwa wanakubali nasaha na mwelekezo min ahli alilmi, kutoka kwa wasomi,
Ati uyu nuze uyu Sheikh yaciye asabira Sheikh Ibn Baz rahimahullah, avuga ati Imana rya byose imugire impuhwe, ngo yaza kuba Jamaatu Tabligh ishobora kwemera impanuro n'intumbero y'abamenyi ba Ahlus Sunna wal Jamaa,
lama kana hunaka haraj fi alkhuruj ma'ahum, pangekuwa hakuna kosa kutoka pamoja na wenyewe. Ingekuwa kama hawa wangekuwa nakubali nasaha hawa matablighi, basi pangekuwa hakuna kosa kutoka na wao.
ati Yaza kuba bemera impanuro z'abamenyi ba Ahlus Sunna wal Jamaa hama bakiga, ati nta kosa ryoharuwemo mu gusohoka kwabo.
Lakini alwaqi' almuakkad, lakini jambo ambalo wewe mwenyewe ukilihakikisha, annahum la yaqbaluna an-nushan wala yarji'una an batilihim lishiddati ta'assubihim wattiba'ihim liahwaihim. Hawa matablighi mara nyingi, jambo la kwanza hawakuwahi kuwa nakubali nasaha, hichi ni cha kwanza. Jambo la pili, matablighi hawawezi wakarejea katika batili yao, hata wache kama ni batili hawaiachagi. Na jambo la tatu, kutokamana na ushabiki wao na kufuata kwao matamanio ya nafsi yao. Hawa kwa nakubali nasaha hata kidogo.
Ati mugabo ikigaragara Jamaatu Tabligh ni uko icya mbere batemera impanuro, ntibemera ko bahanurwa. Hama ikigira kabiri, ntibasubira na cyane cyane kuri rya kosa babone uko ari ikosa, ahubwo ikosa bemera kurigiramo.
Jambo la tatu, wanafuata matamanio.
Hama ikigira cya gatatu ni uvuga bakurikira ugukurikira, bakurikira ibyifuzo by'imitima.
Walau kanu yaqbaluna nasaiha alulama lataraku manhajahum albatil. Lau kama jamaatu tabligh wangekuwa wanakubali nasaha, wangeacha hiyo njia yao ya batil.
Ati Jamaatu Tabligh iyo baza kuba bemera impanuro boretse inzira yabo itemewe,
Wasalaku sabila ahli au ahli tauhid wa sunna, wakafata njia ya watu wa tauhidi na sunna.
hama bagaca bagendera inzira y'abantu ba tawhidi n'imico migenzo by'intumwa y'Imana.
Wa idha kana al-amru kadhalika, ikiwa kama jambo ndo hilo, hawapendagi nasaha na kuikubali,
Ati rero n'ivyaba bimeze nk'uko batemera impanuro,
fala yajuzu al-khuruju ma'ahum, haijuzu kutoka pamoja na wao.
ati ntibyemewe gusohokana nabo.
Kama huwa manhaju salafi salih alqaim ala alkitabi was sunna fi at-tahdhir min ahli al-bid'i wa min mukhalatatihim wa mujalasatihim, kama ilivyokuwa njia ya wema waliotangulia. Njia yao ni ipi? Ni njia ambayo imesimamia kunako kitabu na sunna na kutahadharisha kutokamana na watu wa bid'a na kuto kuchanganyika na watu wa bid'a na kukaa nao.
Ati abantu ntibemewe Jamaatu Tabligh ntibijya bemera guhanurwa. Ati rero nk'uko byagaragara ku bantu beza, ku beza badubanzirije, intumbero yabo canke inzira yabo kwari uguhanura no kugabisha abantu na cyane cyane n'ivyadukano, kandi no kutagendana n'abantu b'ivyadukano.
Kwa hiyo jamaatu tabligh mkiwapa nasaha wakakataa, jambo la kwanza msichanganyikani nao katika makundi yenu.
Ati Jamaatu Tabligh,
Jambo la pili, msikai nao.
Ati Jamaatu Tabligh nimwabaha impanuro rero bakazanga, cya mbere nimuze mwifatanye nabo kandi nimuze mugendane nabo.
Lianna fi dhalika takthiran lisawadihim wa musaadatu wa quwwatu fi nashri dalalatihim, kwa sababu kukaa nao na kuchanganyikana nao ni sababu ya kuwafanya wawe wengi na kuwa na nguvu na kuwasaidia katika kueneza upotevu wao.
Ati kubera ko kugenda nabo no kwicarana nabo ngo ivyo bibabiviramo imvo yo kuba benshi hamwe no kubandanya muri iyo nzira y'ubuzimire.